Kiko wapi hilo eneo? Watu wa Ughandi A liko maeneo gani? Liko eneo pale zahanati? Eneo zilishatengwa? Na wauliza ili na wenyewe wawe na imani kwamba kumbe wananchi walishahabarishwa na tulishatenga eneo, hatufanyi ujanja ujanja kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa ndugu zangu niwakaribishe sana. Karibuni sana, na nikipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mmetoka wengine, mmetoka Marekani, mmetoka Dar es Salaam, mmetoka Morogoro, lakini amewaleta salama. Mpaka leo hii tuko nanyi hapa kwenye kijiji chetu cha Ughandi au kwenye kata yetu ya Ughandi. Hao mnaoona hapa kama walivyotambulishwa, mmeona wananchi wametoka vijiji mbalimbali. Yaani kuna wakilishi kila kijiji. Sasa hivi kila kijiji tuna umeme. Vijiji vitatu ambavyo ni Laganida, Ughandi A hapa tulipo na Ughandi B, tuna kisima kirefu, tumesambaza maji vitongojini. Sio vile visima vya hand pump, ni vile kile kisima kirefu, wakifika wanafungua tu maji. Tena kwa bahati nzuri Laganida na hapa tunatumia token, yani mtu ananunua token, unaenda unaweka tu hivi maji yanatiririka, ukimaliza biashara imeisha. Ughandi oye! Mama Samia oye! Igondo oye! Jukumu langu kubwa hapa ilikuwa ni kufungua mkutano huu. Lakini kabla sijafungua, naomba niwadokezie na lingine. Barua hii niliyoishika mkononi hapa ameandika mwalimu mkuu au mkuu wa shule ya sekondari Ughandi la chakula, yani kukiri kupokea hela kwa ajili ya ujenzi wa bwalo la chakula. Hela tulizopokea ni milioni 125. Mama Samia oye! Igondo oye! Nene moja wanyanyenye. Tumeshapokea hizo hela, lakini lengo letu kubwa na kama tutakavyokwenda kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha afya, kwa nini tumewaita wananchi? Lengo letu ni kama kawaida, kila mradi unapokuja lazima kunakuwa na nguvu kazi. Kila mradi tunaopokea lazima kuna nguvu kazi za wananchi. Kwa nini wananchi tunawashirikisha kwenye hii miradi? Kama hii miradi tukitekeleza miradi bila nyinyi kugusa, hamtakuwa na Kiswahili kizuri, hamtakuwa na uchungu. Wenyewe wao wanaotoka Marekani wanasema sense of ownership, yani ujihisi kwamba huu mradi ni wa kwako, si ndio? Lazima uwe na uchungu nao. Ukiona Itiege anadokoa dokoa vihela pale, lazima uwe mkali kwa sababu umepeleka nguvu zako hapo, si ndio? Na tuwe karibu na hii miradi, na pia ulinzi. Kuna watu miradi inaanza hapa, kuna baadhi ya wananchi wanaenda kushawishi wauziwe simenti ambayo tumeinunua kutoka mjini tumeileta hapa, unasema niuzie simenti uuziwe kwa bei rahisi. Tukikukamata, bahati nzuri kwenye miradi sisi hatufanyi siasa. Nimetoka kwenye chama, nimekuja kuisimamia serikali. Wenye huruma labda watakuwa ni watu wa chama, lakini mimi kama diwani sina huruma. Tunapoona mtu anatokea anaiba, anaibia mradi au anaibia jamii, maana hii miradi ni ya jamii, si ndio? Mradi unapotekelezwa na serikali, mwisho wa siku tunaachiwa sisi, wanufaika ni sisi wenyewe, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sasa, tutakuwa na miradi mingapi? Miwili, ya ujenzi wa kituo cha afya na ujenzi wa bwalo. Sasa najua na tunashukuru Mungu, miradi yote hii imekuja wakati kazi za majumbani kwetu zimepungua, kilimo kimeisha, si ndio? Tunatakiwa sasa tukimbizane. Wataalamu wetu hao tulioko nao mbele hapa watakuja kuambia, wanasema uharaka wetu ndipo utakapofanya miradi hii au mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya ukamilike mapema. Ikiwezekana Jumatatu tunaanza kupeleka mchanga ili tuweze kufyatua tofali, si ndio? Tutakaporundika mchanga tunawapigia picha, tunawaambia mchanga uko tayari, njooni. Wanaleta simenti. Kazi yao watakaoifanya hapa, watanunua matirio yote, watatusaidia na kuwalipa mafundi. Lakini tumeshauriana kwamba ili na wananchi wetu wafaidi kwenye huu mradi, mafundi, vibarua ni sisi, si ndio? Vijana wetu, ili wana wenyewe wafaidi huu mradi.
Mafundi watoke kwenye kata yetu. Fafo wore. Tigo jana. Vile vile kwenye mradi wa bwalo, mimi kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata naanza kuwahamasisha rasmi pande zote mbili, kuanzia Jumatatu mchanga uanze kupelekwa sekondari. Tutapangiana hapa na wenye viti kwamba kila mtaa au kitongoji, zamu ya kitongoji hichi kupeleka mchanga kwenye kituo cha afya, wote mnatoka wote. Na naomba watendaji kwenye hili tusioneane huruma. Maendeleo yanapokuja kuna watu wataumia, na najua kuna watu ambao huwa sisi tunawaita wale mawakili wa vichochoroni. Mnaanza kuwaambiwa wananchi hela zimeletwa zinatosha kila kitu, nyinyi mnachangishwa bure, hela zitaliwa na viongozi. Natangaza mbele ya wafadhili wako hapa, lazima tupeleke nguvu zetu sisi kama wananchi. Timunda na pale kwenye bwalo lazima tupeleke nguvu zetu. Kama kitongoji cha kilimo watapeleka kituo cha afya, kikao jamhuri napeleka sekondari. Hivi ni vijiji vyote kwenye bwalo, ni vijiji vyote ambavyo vinaizunguka ambao tunatumika kwenye sekondari wapi? Semfuru watapeleka, Laganida lazima mpeleke, Ugandibe lazima mpeleke, kama tulivyofanya kwenye vyumba vya madarasa vile vitatu. Tuwe sawa? Twendeni tupambane. Na hizi hela zimeingia leo ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Waende tarehe 1. Tunataka tukimbizane, itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6 hela inatakiwa iwe imeisha, haipo kwenye akaunti. Vinginevyo inarudishwa tena hazina. Mwaka wa fedha utakuwa umeisha, si ndio? Mwaka mpya wa fedha unaanza tarehe 1, kila tarehe 1 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka ndio mwaka mpya wa fedha unaanza. Zile hela zikirudishwa hazina, maana yake mpaka waje warudishiwe, huenda tena ni mwakani au zisirudi kabisa. Sasa mtaamua. Lakini mimi kama kiongozi wenu nasema tutabanana, tuhakikishe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 bwalo liwe limeshasimama, si ndio? Na tumesema kuanzia, si mmeshatangaziwa, kuanzia mwezi wa 6 wananchi, watoto wanaanza kula chakula wakiwa shuleni. Sasa watakula wakiwa wamekaa kwenye bwalo. Tumeweka na furniture za pale ndani. Urefafu. Baada ya kusema maneno haya, niseme mkutano.